Wengi wetu tunavaa ishara ya msalaba, mavazi, msalaba kwa altari, msalaba huko juu, msalaba tunaovaa, ishara tunaofanya kila wakati wakati wa misa ni ishara ya ushahidi. Lakini Wakristo tunakubaliki kuwa mashahidi wa msalaba wake Yesu Kristo. Mwaka huu ambao tunaenda kumaliza, ni mara ngapi tumekuwa mashahidi? Ni mara ngapi tumekataa msalaba? Na je, tutaendelea kukataa huu msalaba katika maisha yetu, ama tutafahamu ya kwamba lazima tukupatie huu msalaba? Ni jambo gani ambalo ni changamoto kwako na ni changamoto kwangu? Kama mimi leo kuna kashetani kalinitembelea na kamenisumbua mchana mzima. Nilikuwa nashindwa haka kashetani nitafanya nini nako. Unajua wakati unahitajika sana ndio kashetani kanakujaga. Nilishikwa na kahoma asubuhi, na sijui Mungu ni mwema, kametoroshwa kiasi venye kamenisumbua mpaka kabla ya misa ianze, hata wakati wa adoration kamenichokoza sana, lakini nikasema Mungu anawe. Mkristo, kuna jambo yenye inakusumbua, kwanza nikupatie kama msalaba, kubali, na baadaye libe. Lakini ukilibeba utatambua hilo jambo ni nyepesi machoni pake Mwenyezi Mungu. Naongea hata kwetu sisi Wakristo kama Wakenya. Nchi yetu tunajua kwamba kumekuwa na mambo mema, lakini pia tumekuwa na changamoto katika nchi yetu. Tusikate tamaa na nchi yetu. Hatuna nchi ingine, hatuna jambo lingine tunaweza kufanya, ni kukubali penye Mungu ametuweka. Katika maisha yetu tunaimba wimbo wa taifa, E Mungu Baba yetu, ilete baraka katika nchi yetu, wimbo wa kuomba baraka. Tujenge taifa letu, tukae na umoja na tupendane. Wakristo, tuombee pepo yule mbaya ambao ni pepo wa mauaji katika nchi yetu. Juzi tumesikia hadithi mbaya sana, watu wawili ambao walimshika msichana wakamchinja chinja. Ni lini mwanadamu amekuwa ng'ombe ama kondoo achinja chinjwe? Ni roho gani huyu ambaye anatawala watu? Na Wakristo tunaweza laumu huyu ambaye amefanya kitendo ambacho kinaonekana, lakini ni mara ngapi hata sisi katika mwaka huu tumetendea wengine mambo ambayo ni mabaya sana. Umemdharau mtu bila sababu, umemchukia mtu, umeeneza uvumi, umeleta fitina kwa mtu mwingine. Yesu Kristo anatuambia kwamba huyo pepo tuseme ashindwe. Tuishi maisha mapya, kwa sababu Mungu, wakati tunaruka mwaka, inamaanisha ya kwamba Mungu ametupa nafasi ingine ya kulitukuza jina lake na kurekebisha pale ambapo hatukuishi vizuri. Kwa hivyo tujihesabu sisi ni Wakristo, taifa teule ambalo Mungu analipa kazi ingine wakati huu wa mwaka wa 2024 unaokuja, tuzidi kumtukuza Mwenyezi Mungu na kuleta wengi katika zizi lake Mwenyezi Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Katika somo la Injili tunasikia kwamba kuna mambo mawili yanatajwa kuhusu Yesu Kristo na Yohana. Yesu Kristo namba 1 anaitwa Neno. Hapo mwanzo kulikuwa Neno, na Neno akafanyika mwili, na Neno alikuwa Mungu. Na ndio tunasikia neno la Mungu ili liweze kutujaza na kutuongoza katika maisha yetu. Na ningetaka kusema hivi Wakristo, hata kabla ya tusikize neno lake Mwenyezi Mungu, Mungu ametupa pia amri tusikize maneno ya watu wengine ambao Mungu wanafanya kazi kwa niaba yake Mwenyezi Mungu. Kwa mfano, Mtoto lazima asikize neno la mzazi. Kwa hivyo wewe mtoto, mwana PMC, mwana Sunday School, muyouth, kama hujasikia neno la mzazi wako mwaka huu umepita, sasa fanya juhudi na uwe mtu ambaye anasikiza neno la mzazi wako. Kuna pahali nilikutana na mzazi akaniambia, "Father, ombea kaka kitu," hata hakukaita mtoto, "Ombea kaka kitu." Ni katoto kadogo lakini kana utukutu mwingi sana. Hiyo inatoka wapi wa Kristo? Mtoto mdogo mwenye asikizi mzazi. Tusilaumu huyu mtoto. Mara nyingi hata imekuwa ni mimi na wewe, hatusikizi neno lake Mwenyezi Mungu, hatusikizi wakuu wetu. Wakristo wapendwa, tumsifu Yesu Kristo. Sisi mimi ambao nimesimama hapa na wewe, hata wewe ambaye ni mtu mzima, ulisikiza neno la mzazi wako. Kuna neno umekiuka la mzazi wako. Na Wakristo mjue, na hata vijana tujue, na watoto wote tujue ya kwamba asiyesikia la mkuu hufanya nini? Huvunjika guu. Lakini Yesu anaweka hiyo sheria vizuri sana katika amri ya nne, anasema kwamba waheshimu baba na mama upate miaka mingi na heri duniani. Kwa hivyo kutotii mzazi, wewe kijana, ama sisi ambao bado tunaishi na hatuwatii wazazi wetu, kuna laana. Tumsifu Yesu Kristo. Unajua wakati wa Christmas kama hapa karibu kulikuwa empty, watu wote walienda gishagi. Lakini niulize Wakristo, hamjambo? Mlikuwa mmepeleka ama mliendea? Tumsifu Yesu Kristo. Mlipeleka ama mliendea? Mtu anaenda na paketi moja ya ugali, paketi moja ya ugagano, mafuta ya nusu kilo na chumvi na kiberiti. Alafu anarudi na mandizi mgomba mmoja, anarudi na viazi debe moja, anarudi na mahindi gunia mbili. Huyo ni mtu wa hasara ama ni mtu wa faida? Uliendaje nyumbani na ulirudi aje hapa town? Tumsifu Yesu Kristo. Nataka kusema kwamba Wakristo, kama kuna pahali ambapo hatujaishi vyema na wazazi wetu, awe mtu mdogo ama awe ni yule nyanya mkongwe, tafuta baraka zako ukiendelea pia kutafuta baraka zake Mwenyezi Mungu. Na kama kuna pahali ulikosea mwaka huu na mzazi wako, leo fanya resolution: nitakuwa na uhusiano na mzazi wangu, nitakuwa na uhusiano mwema na ndugu yangu, nitakuwa na uhusiano mwema na jirani yangu, nitakuwa na uhusiano mwema na mwanakwaya mwenzangu, mwana CWA mwenzangu, mwana kiongozi mwenzangu, kasisi wangu, na mimi kama padre Mkristo wangu, ili zote tuanze mwaka ikiwa fresh. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa sababu hata kama tunasema tunataka kutii neno lake Mwenyezi Mungu, tunasema kwamba hata neno la mzazi lina nguvu. Lakini pia nasema hata wewe mzazi tena usilalie sana watoto wako na maneno. Unasikia kuna wazazi wanasema, wakati nitasema na hii mdomo yangu, huyo si Mkristo. Hiyo ni huwezi fanyia mtu ahadi ya laana. Unapaswa ufanyie mtu ahadi ya baraka, ya baraka. Bless your children. Usistue watu. Hata mimi unajua naweza simama hapa nikijifanya padre niseme wewe ukirudi kucheza cheza kwa hii kanisa nitakulaani. No. Hizo vitu tunaita baraka, hizo vitu ambazo tunaita laana, hatuna mamlaka. Mamlaka inatoka kwa nani? Kwa Mungu. Kwa hivyo ndivyo tunasema basi hili neno lake Mwenyezi Mungu tukiweza kulitii na kuliishi katika mwaka huu ambao tutaanza, Mwenyezi Mungu atatubariki. Kwa hivyo kama una neno lenye uliignore mwaka huu, kama kuna neno lilitajwa kwako ukalipuuza, tafadhali ndugu yangu Mkristo, fanya maamuzi mwaka huu kabla uishe, ili neno lake Mwenyezi Mungu liandamane na hilo neno ambalo lilikuwa la kukubarikisha na uishi maisha mema. Ya mwisho, tunasikia nini katika somo la Injili? Yohane anaongea kwamba Yesu Kristo ndiye mwanga, na Yohane Mbatizaji anasema mimi siye yule ambaye anayekuja, musiwe na tatanishi, anayekuja Mwingine, na huyo ndiye mwanga